Msaidizi ambaye alimuita Eva. Maandiko inasema pale katikati ya bustani Mungu alikuwa ameweka mti ambao unaitwa the tree of the knowledge of good and evil, ambao ungesaidia, ungelikula ule mti, ungefungua macho na uweze kujua kati ya mabaya na mazuri. Pale mwanzoni mwanadamu alikuwa innocent, alikuwa anakaa kama mtoto anavyozaliwa, alikuwa anakaa uchi, yeye na mke wake wakiwa kule bustani, lakini hawakuwa na aibu kwa sababu walikuwa innocent. Waliumbwa na wakapewa wokovu ambao unaitwa dispensation of innocence. Walikuwa innocent, hawakuona mabaya. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati shetani aliingia kwenye mwili wa nyoka, akaja akamdanganya yule mwanamke, akamwambia Mungu alikudanganya wewe, alisema alijua ya kwamba ukila ule mti utakuwa kama Mungu. Na kwa sababu Eve hakuwako wakati Mungu alikuwa ananena na Adamu, because God spoke to the man, hakuongea na mwanamke. Mwanamke hakuwa amepewa amri za bustani la Edeni. Na Bible inasema shetani akamwendea yule mwanamke akamwambia we can eat this. Na Biblia inasema wakati mwanamke alidanganyika akachuna lile tunda akampelekea Adam, naye Adamu sijui kuliendaje, kwa sababu Adamu alikuwa amesikia kutoka kwa Mungu, alikuwa amesikia sauti ya Mungu ikisema katika hii bustani kula matunda yote, lakini ile iko pale katikati hapana gusa. Lakini despite the fact that Adamu alisikia kutoka kwa Mungu, hakuweza kutii, maana alidanganyika na yule shetani akiwa ndani ya mwanamke. Na Biblia inasema ya kwamba walipokula ule mti wa katikati ya bustani, Biblia inasema macho yao ikafunguka, wakajua ya kwamba wako uchi. Sio ya kwamba walifanyika uchi dakika hiyo, walikuwa wamezaliwa wakiwa wamekaa uchi, they were naked all this time. Lakini wakati walikula ule mti wa ile bustani, Biblia inasema ya kwamba macho yao ikafunguka, wakaanza kusema haya, kumbe hatuna nguo. Na maandiko inasema ya kwamba wakakimbia mahali palikuwa pamejificha, wakatafuta majani ya miti, wakatengeneza manguo ya kuficha uchi wao. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu akawatembelea. Mungu alikuwa anatembelea mwanadamu because God loves people. Usidanganyike ya kwamba Mungu ni adui yako, regardless of who you are. Mungu akiwa mbinguni ako na kila kitu, lakini alikuwa na nafasi, alikuwa na wakati wa kushuka kila siku awe na ushirika na mwanadamu. Biblia inasema kama kawaida akashuka in the cool of the day, akakuta majamaa mahali ambapo walikuwa wanakutana na Mungu, kwa sababu wamegundua dhambi zao, kwa sababu wamemuasi Mungu wa mbinguni, kwa sababu wamevunja sheria za Mungu, wakakimbia wakajitoa mahali ambapo Mungu anakutananga nao. Biblia inasema Mungu akakuja kama kawaida mahali anakujanga, akakuta wale majamaa hawako pale, akauliza swali moja, where are you Adam? Na siku ya leo nimekuletea neno, nataka nikuulize, uko wapi jameni? Uko wapi wewe mzee? Uko wapi wewe mama? Siku ya leo Mungu anatafuta mtu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu, he is all knowing, anajua mambo yote, hakuna jambo unaweza kujificha mbele ya Mungu. Lakini wacha nikushangaze, hata kama Mungu alijua mahali wapo, aliuliza Adam, where are you? Sio kumaanisha ya kwamba hakujua mahali ambapo wapo. Inamaanisha nini? Kuna mahali ambapo palikuwa na appointment. There was an appointed place ambapo Mungu anatembelea mwanadamu. Hakuji kukutafuta kila mahali. There is a place anataka usimame, na wakati utasimama mahali pale utakutana na Mungu. There is a place called righteousness. There is a place called holiness. There is a place called the house of God. Mungu atakutana na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Akaja lakini hakuwakuta mahali pale walikuwa wamesikizana ya kwamba ukiwa hapa, ni ukweli bustani yote ni ya Mungu, lakini Mungu hakuambia tukutanange kila mahali.
Kuna mahali walikuwa wanakutana, na wakati Mungu alikuja akakuta hawapo, akaitana kwa sauti, "Adam, Adam, where are you?" Nimekuja kuambia mtu siku ya leo, kuna mahali umejiweka, mahali ambapo neema ya Mungu haikufikii. Bwana anakuita urejee mahali ambapo anataka usimame, kwa sababu kuna mahali unaweza kaa neema ya Mungu isikufikie. Kuna kanjia unaweza pitia neema ya Mungu usikutane nayo. Kuna kanjia unaweza pitia kambako kanakaa kama ni kazuri, lakini Mungu hayuko mahali pale. There is a place for you, my brother. There is a place for you, my sister. No tũrĩ ũcaragia Ngai ũmwage nĩ tondũ nĩ umĩte harĩa Ngai arenda ũrũgame we. Hata sio kila biashara ambayo itakuletea manufaa, sio kila mume anaweza kuwa mume wako. There is a specific place, the place of the will of God, mahali pa mapenzi ya Mungu. Ukisimama mahali pale, neema ya Mungu itakufikia. Uko wapi wewe mzee? Neema inakutafuta siku ya leo. Bwana anakuita mahali pa makutano. Bwana anakuita mahali pa kutembelewa. Anakuuliza siku ya leo, where are you, Kamau? Ninataka kuwa na ushirika na wewe. Nataka nikubariki, nataka nikuonekanie, lakini umetoka mahali nikuambia usimame. Nilikuambia ukae mtakatifu, lakini umetoka mahali panaitwa utakatifu, umeenda mbali na mimi wewe. Na Mungu anakuuliza siku ya leo, uko wapi? Nataka nikubariki, nataka nikutembelee, nataka niwe na ushirika na wewe, nataka nibariki kazi ya mikono yako. Nilikuumba na ikagharimu mkono wangu, nilikuita na uko mbali na mimi. Mungu anakuambia njoo, so that we can reason together. Njoo na tukaweza kusemezana, na nitaponya maisha yako katika jina la Yesu. Wakati mwingine mwanadamu anajiwekanga mbali na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba palikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa jamaa mfupi wa kimo, alikuwa birikimo, alikuwa mfupi sana, na Biblia inasema alikuwa mtoza wa ushuru. Ninamtoshanisha na wa jamaa wanafanya kazi kwa kanjo, na Biblia inasema watu hawakumpenda kwa sababu walikuwa wanachukua pesa yao na urithi wao na utajiri wao pasipo na haki. Zakayo was a corrupt person. And the Bible says corruption haijaanza sasa hivi. Zakayo alikuwa very corrupt. Tunalia ati serikali yetu kuna wezi, but let me tell you, corruption was there hata siku za pale mbele, na ndio Mungu akaangalia askari siku Yesu akaangalia askari akawaambia.